Pale Kasamwa hapo tairi ilibasti likapasuka, kwa ule mwelekeo ukakosa, likaelekea chini ya, yani kulikuwa na bonge ya daraja kwa kule chini, ndio tukajikuta tumedondoka hapo, ndio.
Tulikuwa tumeenda msibani sote na mtoto wangu, tumestiri mwili vizuri. Sasa muda wa kurudi tukawa gari zimejaa, ikabidi sisi tutangulie, tukamwachia nauli ili aje. Tukatangulia nyumbani, tumeingia nyumbani saa 7, saa 7, saa 8 tumekaa. Kufika saa 11, saa 10 na dakika 52 napigiwa simu, kuna ajali imetokea Kasamwa. Kusikia ajali imetokea Kasamwa, nikamwambia mtoto wako tunaye, ndugu yangu mmoja anaitwa Gudu, na wale tulikuwa tumeenda nao msibani kina Gudu na Musa. Wakasema mtoto wako tunaye hapa, tumemkuta kwenye ajali.
Ajali hiyo imesababisha vifo 7, wanawake 4 na wanaume 3. Lakini pia tuna majeruhi kadhaa ambao tunaendelea pia kuhakiki taarifa zao ili tukitoa taarifa tuweze kutoa taarifa kamili ya kwamba tuna majeruhi wangapi na wameumia kwa kiasi gani. Na kwa haraka haraka ile gari ni tairi ilipasuka. Na ukiangalia impact ya lile tukio inawezekana pia hata mwendo ulikuwa umechangamka kidogo. Kwa hiyo chanzo kikubwa ni tairi kupasuka, ikapoteza uelekeo, ikadumbukia kwenye lile korongo pale.
Bado tunaendelea kukusanya taarifa za wagonjwa, kwa hiyo hatuwezi kusema kwa sasa tuna idadi gani ya majeruhi, lakini mpaka sasa tuna vifo 7 ambazo maiti zao zimehifadhiwa mochwari. Tunaendelea kutoa huduma kwa wagonjwa wale ambao wanahitaji huduma ya x-ray wanaendelea kupata huduma ya x-ray, lakini wagonjwa ambao watakuwa wako serious sana tutawapeleka Bugando usiku huu. Kama ilivyoelezwa hapo awali, huduma zinaendelea na kila kitu kiko sawa kwa sasa hivi. Majeruhi ambao ajali zao ziko mbaya sana ni wako kama 4, lakini kupata taarifa sahihi ni mpaka tutakapoendelea kukusanya taarifa kwa wagonjwa.
Na wale ambao wataonekana kuna haja ya kuwapeleka kwenye referral, basi mchakato ufanyike usiku huu kuhakikisha kwamba wanasafirishwa kupelekwa Bugando ili wakapate huduma kubwa zaidi ambazo katika ngazi yetu ya mkoa haziwezi kupatikana. Lakini pia katika jitihada za kuzuia, nielekeze tu kwa kamanda wa polisi wa mkoa na hasa askari wetu wa usalama barabarani, kwanza kuhakikisha vyombo vyote vya usafiri wanavichunguza, wanavikagua, lakini pia wanajiridhisha kama bado zinafaa kutumika katika barabara. Lakini la pili, katika jitihada hizo hizo kuhakikisha tunaendelea na operation hasa hasa kwa madereva ambao wanaenda mwendo ambao unakinzana na taratibu na sheria za usalama barabarani, ili waweze kuchukuliwa hatua ikiwa ni pamoja na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Nitumie nafasi hii kuwapa pole ndugu jamaa na marafiki ambao wamepata ajali hii, lakini pia ndugu na jamaa na marafiki ambao ndugu zao wamehusika kwenye ajali, lakini ndugu zao pia wametangulia mbele za haki.